We mgeni hapa eh? Maana sijawahi kukuona hata siku moja.
Ndiyo, ni mgeni. Na Bikauye ndo bibi yangu.
Kumbe ndo maana nilikuwa nashangaa, unajua sijawahi kumuona mtoto mzuri katika kijiji hata siku moja. Leo ndo mara yangu ya kwanza. Oya, jiulize kidume, nilikuwa napita na baisikeli yangu kule mpaka nimegaili nimeingia katika uwanja. Karibu sana, si ndo wenyeji wa hiki kijiji.
Asante.
Huyu mtoto mzuri, wewe mtoto mbaya. Inakuwaje unakuja hapa unataka umwambukize na sura lako kanyago?
Nilikuja tu kumsalimia huyu mtoto mzuri.
Salimia dawa kuchua. Ndio hujampa kusalimia. Unamjua vizuri huyu au unamkurupukia tu kama chafya? Sipendi, sitaki mazoea na mjukuu wangu na jitu kama wewe. Nakujua vele wele, nakujua ukoko na matandu na ubwabwa wakati. Utanidanganya nini mimi we?
Sasa bibi, hapo kosa langu mimi liko wapi?
Kosa lako kuja hapa kusalimia, kwa sababu mimi nakuona tangu mwanzo. Nimekusikia tangu niko ndani unajilambwaza nyenye nyenye, mtoto mgeni nyenye nyenye, mtaani ndo maana nimekata. Funza mweusi we, sitaki mazoea nyumbani kwangu.
Mama, kumbe Chris Bando ni kitonga hivi. Ujanja ni kuwahi. Ukiwa na line ya Halotel 10,000 unapata GB 10. 13,000 unapata GB 15.
Chris Bando ana namba 4, ila mimi leo nitakutajia mbili. 06 15 75 43 03 au 07 85 73 63 61.
Wewe usizime kamera. Bila kusahau bando hilo linadumu takriban miezi 8. Sisi tunamwamini.
Sisi tunamwamini.
Wewe unasubiri nini?
Unatuma pesa kwanza, kisha unaungwa bando kwa uaminifu mkubwa.
Hakikisha jina linakuja Christopher Luoga.
Vipi ule mpango wetu? Maana toka niwe busy na mambo ya hospitali ya baba yako, sikupata kabisa muda wa kuongea na wewe.
Kwanza nianze na kushukuru shangazi. Jambo ambalo tulikuwa tumelipanga limeenda sawa kabisa. Na yule mtu ambaye umenipa amenifanyia kazi vizuri mno.
Nilijua tu atafanya kazi vizuri kwa sababu yule ni mzoefu. Alafu alishafanya kazi nyingi sana na hajawahi kuniangusha hata siku moja. Ehe, hilo limeisha. Kipi kinafuata?
Kwa sasa kila kitu kipo sawa. Hapa kinachofuata ni mimi tu kumleta Uchu hapa nyumbani ili muweze kumjua.
Oh, mlete ili na mimi nipate kumuona. Ikibidi na mimi nimpe challenge zangu ili nijue ule mtihani alifaulu kwa kugandamizia au alifaulu kwa uwezo wake.
Shangazi, mtihani tena?
Ndiyo, kwani kuna ubaya? Au hujiamini?
Hapana, najiamini.
Basi samahani, shikamoo kwanza.
Basi sawa, samahani. Hiyo shikamo ndio unaanza kunijua leo. Tumejuana muda mrefu. Mbona ulikuwa uniamkii mara mbili mbili? Eh? Leo unanisalimia hivyo mara kumi kumi, unakitaka nini kwangu? Au nimezidi nini? Sikutaki na salamu yako pia siitaki sasa hivi. Wewe mwana mjukuu wangu na saa zote kama kamwamkie bibi yako mamako wa kuona umezaa mtoto mwenye adabu.
Sasa bibi, kwani kosa lake nini? Au kuna ubaya gani kuja hapa kusalimia?
Hivi wewe unamjua vizuri huyu? Amepita hapa kusalimia. Muangalie kwanza na pua yake kaa funduki. Iwe unamjua vizuri huyu? Mimi ndo namjua. Yaani wewe umekuja juzi, bado hujawajua vijana wa kijiji hiki. Hujawajua hapa. Vijana hapa nitakupa mchapo. Uwaelewe huyu mtu huyu. Si bora hata uende na jibu au sijui paka huko kulikoni huyu. Sikiliza nikwambie. Na unisikilize kwa umakini. Moja, sitaki nikuone kwenye uwanja huu ukikanyaga. Na hilo fupa lako usije ukamwambukiza mjukuu wangu tetenasi. Sijui umenielewa? Agana na nyonga, miguu ipate kwenda. Uliko kujia ndo unako kuendea. Toka, geuza, nenda huko.
Sawa bibi wewe. Una mdomo kweli. Sasa mimi hapa nimekosea nini kuja kusalimia tu bi mkubwa maneno kibao na kutoka vipi kwani? Kwani kuna kesi hapa? Basi samahani. Wewe umeniambia nipite njia hii huku nilotokea. Kwa nini nikiamua kupita hapa vipi?
Aha. Unataka kupita hapa eh? Haya, pita baba, lakini litakalo kukuta tusilaumiane. Sijui umenielewa?
Ni bibi, wewe na yule kijana mnadaiana?
Wewe naye kelele. Kaa chini kwanza ujue dunia inaendeleaje. Niulize mimi bibi yako nikuelekeze. Vijana wa hapa wewe huwajui. Kitongoji hiki, kijiji hiki kina wachafuzi. Hivi kuna nini? Kama yule jitu gani lile? Sura kaa sokwe la nini? Si bora urudiane na muuza maji kuliko ni huyo Fankulu huyo. Tena sitaki nikusikie na sitaki mazoea na chokola kama yule. Jitu alieleweki. Uso uko wapi, kichogo kiko wapi? Kote kunafanana. We mbona mwanangu unapenda kuingia ingia ovyo wewe? Utaingia mpaka kwa masoki.
Alisikika dada mmoja akilia, ui ui, jamani huku mimi naibiwa, sambona na visu mnanitorea, jamani jamani mimi naibiwa. Alisikika dada mmoja akilia, ui ui, jamani huku mimi naibiwa, sambona mapanga mnanitorea, jamani jamani mimi nauliwa. Kwa hiyo dogo, safari na mziki kama unavyoona, mimi itabidi niondoke.
Dada, unajua sikuelewi. Muda wote nakuona unapanga panga nguo. Haya, safari ya wapi?
Kuna mchongo ulikuwa nausikilizia nimeupata. Mission ikiisha nitarudi.
Bado sijakuelewa. Mission gani?
Huwezi kunielewa mtoto mdogo. Ndio maana nakwambia nikirudi nitakwambia kila kitu.
Una uhakika na maamuzi yako? Vipi kuhusu kazi yako ya ulinzi?
Kwani una wasiwasi na mimi? Mimi mtu wa kazi. Siwezi kuacha kazi nikiwa sina kazi. Kuhusu kazini nimepumzika kidogo. Nimeomba vacation. Mimi na yeye tutawasiliana mdogo wangu. Na nishajua tayari unachokitaka. Asa mimi hapa mguu wangu kitoka kwanza napitia benki na draw hela. Alafu nakutumia mdogo wangu. Ili hapa nyumbani uishi kibosi, usiwe na shida ndogo ndogo. Hey, dada kaenda kufanya kazi gani huko mbona? Usijisahaulishe. Na ikitokea emergency yoyote usisite kuniambia. 45
Mtafutaji achoki.
Ndio sisi sasa tunaenda kutafuta. Haina kuchoka hiyo kazi.
We nani we? Samahani we. Vipi? Umesikia sasa? Mimi mtu mzima siwezi kufika mpaka kule dukani kule, naona uvivu hapa mbali sana hapa. Nenda pale dukani pale. Kamwambie Nyau ameniagiza kiwembe cha 100 kikali cha kunyolea. Nenda kamwambia, alafu 50 inayobaki mwambie akuchukulie majani ya chai. 50 inayobaki sasa unaweza kula pipi, umsikie mtoto? Ah, nende sasa.
Wewe mwanangu kumbe hujatoka bado eh? We mshamba kumbe. We mwanangu 3 2 au 4 5 mwanangu.
Mi namba 3. Huku Mpodido the way, hapa Malavi Davi the way.
Oa. Hii sura sio nzuri hata kidogo yani mwanangu. Mimi nina roho mbaya mpaka Israeli mwenyewe ananiogopa. Uliza uambiwe. Sio vamia watu.
Ngoja kwanza, inawezekana hatujaelewana hapa. Hapa hatujaelewana. Nasemaje? Leo Juma ngapi? Leo Juma ngapi? Leo Jumamosi.
Oa nisikize, usiniambie habari za Jumamosi au Jumapili.
Aya, nataka nijue kwa nini hujaenda shule kwanza.
Rita,
Abe kaka.
sijamuona Ji toka asubuhi.
Ji aliniaga anaenda kwa rafiki yake, lakini mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa sijajua amepitia na wapi tena.
Dada, kuwa makini na Ji. Alikuwa anagombana mpaka na mama yake. Kazi za nyumbani hafanyi.
Ndio uko na hizi tambi.
Oa babu.
Wewe unasoma yale magari ya njano?
Oa, usinione hivi, mimi ni mume wa mtu. Mimi na familia. Navisha, nasomesha, nalisha na kila kitu, mahitaji yote nafanya kama mume. Hata mwenyewe nakulisha vile vile. Wewe kineja nini?
Wewe si mtoto 2015 wewe. Wewe hata miaka 11 umefika wewe. Mtoto mdogo kabisa una kazi unanikalia mimi, unanikalia mimi shingoni maana nini?
Yaani mitaa hujui vizuri eh? Hujui mtawala mitaa nani eh?
Wewe mimi nimekuona wewe mtoto mdogo wangu nataka nikutume pale. Hayo nataka kunifanyaje sasa?
Wewe unaweza mimi nataka nikufanyaje wewe? Wewe. Subiri nikuonyeshe kwamba 45 zimegawanyika. Alafu zinasebenza kila mahali mcha. Wewe. Wewe. Wewe.
Wewe unavyoona hapa nani ametikisika kati ya mimi na wewe?
Nitakuua ujue wewe.
Basi mambo ya lawama hapa sina, naweza kukusweka hata kichwa nikakuua hapa.
Oya. Uliza mtaa uambiwe mimi nani oya wewe? Huo ukoko mdogo wangu. Yaani huo ukoko.
Haya, naomba 200 yangu.
Chumba.
Naomba 200 yangu Kidali. Wewe haya nipe sasa 200 yangu basi. Oya Kidali. Ah, Kidali michambo kabisa ya. Cheki anavyovimba. Lengo nimpige tu nimuue basi nipate kesi.
Pole. Alafu kaka umenikumbusha. Vipi kuhusu kesi ya Mama G? Inaendeleaje?
Bado iko kwa sheria polisi. Wanafanya uchunguzi. Hawa aliongea na mwanasheria wetu, yeye ndo mwenye majibu yote hawa akija.
Basi sawa, tuachane na hayo. Unajisikia kula nini leo?
Mtori na samaki.
Basi sawa. Ngoja nikakupikie.
Samahani. We si mjukuu wa Bikauye?
Ndio mimi.
Mimi unanikumbuka? Ah, nikumbuke bana.
Ah, wewe ndio uliyekuja pale nyumbani mpaka bibi yangu akakutimua.
Ndo huyo huyo. Ah, si unajua tena mabibi zetu wanazeeka vibaya hawa. Sema nini? Yaani kama Mungu tu, manake nilikuwa naomba nipate muda wa kuonana na wewe ili tuzungumze kidogo.
Sijui tunaweza tukazungumza?
Sawa, nakusikiliza.
Asante. Sasa nisikilize. Unajua nini mrembo? Yaani kusema kweli mimi nimekuelewa sana. Yaani sana. Alafu kama bibi yako amekwambia chochote kile kuhusu mimi, mimi najua watu wazima unaweza kashangaa, oh mtoto muuni sijui nini na nini. Usimsikilize. Mimi sio muuni kama anavyosema yeye, au mimi sio muuni kama watu wanavyofikiria. Mimi mtu mmoja najielewa sana. Umeona hapa kijijini hapa, mimi ni mtu wa kuingia na kutoka. Yaani mimi mishe zangu nyingi nafanyia town. Sawa. Yaani mimi huku nimekuja kuna miradi yangu hapo kati hapo nina mashamba karibia eka 10 hivi. Alafu achana na hapo, hapo mbele hapo kuna shamba jipya nimewekeza la miembe, miembe ya kisasa. Sasa fikiria kama nikiangusha naingiza pesa kiasi gani. Tuachane na hilo. Lengo kubwa, mi kwanza nimevutiwa na wewe na sikufichi. Mimi naweza kukufanyia chochote kile na nikakufanyia kitu ukaishi bila shida.
Kwa alipokuwa anaondoka, amekwambia anaenda kufanya kazi gani?
Kiukweli mimi hajaniambia chochote zaidi ya kuniambia kuwa amepata mishemishe. Atakaporudi ndo ataniambia.
Mimi natumaini kwa alikoenda amepata kazi. Hawezi kuacha kazi afu aenda kazuri tu mtaani. Sio kweli. Yule ni mtu mzima. Na kama unavyojua, kwenye mafanikio mara nyingi huwa kuna siri. Kwa hiyo anasubiri mpaka afanikiwe anachokitaka, afu kisha ndo aje akwambie kila kitu kuhusu yeye.
Basi ndio hivyo. Nitakuwa tu mwenyewe nyumbani. Nitaboeka sana kwa sababu nilishamzoea sister.
Kwa ndo kuniambia sasa hivi naweza nikaja nyumbani. Maana dada yako yule ni mkorofi, anabonda.
Hamna shida, unaweza kuja. Siku ile alikuwa tu na hasira.
Sawa. Basi kuanzia sasa kuhusiana na matumizi madogo madogo nitakuwa na kusupport kwa sababu unajua unahitaji kupendeza, upake lipstick, unajua kama mlivyo watoto wa kike.
Hamna shida, nitashukuru sana.
Sawa. Alafu kingine Mnela, yaani sasa hivi nitaka niachane na kila kitu, nataka nitulie na wewe tu. Nakuhusiana na yule mwanamke, yule Fina. Sasa hivi ninamchukia vibaya sana. Sitaki hata kumuona. Nikimuona tu basi najisikia na hasira. Yaani namaanisha aliniacha kama kinda la ndege lililokosa mama. Hivyo sijuti kwa lolote kuachana na yeye kwa sababu wewe ndio furaha yangu. Nakupenda sana Mnela.
Nakupenda pia.
Mapenzi yashabadili wengi kwenye hii dunia, mapenzi yashabadili vingi unavyovitambua.
Kama hutojali, naomba unipe nafasi. Yaani wewe na mimi tuwe mwili huu mmoja. Sijui umenielewa hapo?
Mbona imekuwa ghafla sana hivi? Na isitoshe, hii ni mara pili mimi na wewe kuonana. Na sijakuzoea wala hujanizoea. Unaonaje kama ukinipa muda wa kujifikiria ili mambo mengine yaendelee?
We nini wewe? Hayo mambo ya kizamani hayo. Yaani watu sasa hivi wanatongozana, wanaingia kwenye kichaka wanamaliza kila kitu. Yaani mimi nakuheshimisha, nimekutongoza tu hapa alafu tunaenda kufanyia mambo mengine mbele ya safari huko. Nisikilize bwana. We nipe namba yako ya simu alafu baadaye tuongee vizuri.
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda, bado simuoni. Unahisi ni nani atanipenda?